Furaha kuwaona wageni wetu. Mbona hamjawakaribisha kwa makofi? Aya, asante wageni wetu kwa siku hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia wameandamana na viongozi mbalimbali. Tunaye mheshimiwa diwani. Mheshimiwa, karibu sana. Pia tunao watendaji wa mitaa, karibuni sana. Na wageni wetu wa Benbisto tunawakaribisha sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Mikaeli Kimela, ni mkuu wa kitengo, lakini nimesimama kwa niaba ya mwalimu mkuu, amepata uzuru, lakini ugeni huu anautambua na anawakaribisheni sana. Shule yetu hii ya Pongwe ni shule kongwe, ilianza miaka ya nyuma sana, ikianza kama middle school. Baada ya hapo ikachukua wanafunzi wa kiume wasioona, ikaendelea kukua, ikachukua wanafunzi wa kike na wa kiume wasioona. Na hatimaye mwaka 2009 tukapewa kibali cha wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi kuja kukaa hapa kwa ajili ya kusoma na usalama wao. Shule yetu ina wanafunzi takribani 1273, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum 145, wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi 108, wasioona 25, wenye uoni hafifu 11 na mmoja ni mlemavu wa viungo. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya shule yetu. Shule yetu pia ina walimu wasiopungua 30 na wakiwemo walimu 8 wenye mahitaji wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum. Na pia shule yetu pia ina walimu wasioona, na miongoni mwao yupo ambaye alisoma hapa na saizi anafundisha hapa. Kwa hiyo tunajivunia kupata tunda hilo, na watoto wetu hawa wanajifunza vizuri. Kila mwaka angalau wanaofikia darasa la 7 wanafaulu wote na wanaendelea na sekondari, wavulana wakiwa wanapelekwa shule ya Moshi sekondari, wasichana wanapelekwa Korogwe. Lakini kwa mwaka juzi tulipata nafasi ya wasioona wawili wakapelekwa Longido mkoani Arusha. Na pia mwaka huu tuna form 1 wenye ulemavu wa ngozi waliopelekwa Ngabobo pamoja shule ya sekondari ikiwa Arusha. Kwa hiyo bado watoto wetu wana nafasi ya kujifunza, na mimi wito wangu kwa jamii, watoto wenye ulemavu au mahitaji maalum kulingana na makundi yao na changamoto zao wanafundishika. Kwa hiyo jamii isiwafiche hao watoto, iwapeleke shuleni, watapata kitu. Hata kama mtoto hataendelea na sekondari, lakini stadi za maisha atajifunza, ule utegemezi utaondoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu kuja kututembelea leo. Sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu, na pia mnapopata nafasi karibuni tena na kusaidia wenye mahitaji wengine. Karibuni sana Pongwe, mjisikie mko nyumbani. Asante. Pia napenda nimkaribishe Mheshimiwa Diwani aje aseme machache, na pia ugeni huu yeye anafurahi kwa sababu yeye ni mdau kwa watoto hawa. Yeye anahakikisha watoto wa shule ya msingi wanaishije, usalama wao ukoje, mahitaji yao muhimu yakoje. Kwa hiyo mara kwa mara mheshimiwa anatutembelea. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunathamini uwepo wako Pongwe. Mungu aendelee kukulinda. Karibu sana mheshimiwa.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru Benbisto Kwa kuja kutoa shukrani yenu kidogo hiyo kwa ajili ya watoto. Nimekuja kumwakilisha mtendaji kata, anatambua uwepo wenu hapa, na kwa ajili ya hizi sikukuu tunashukuru kwa hiki kidogo mlichowaletea watoto wetu, watafurahi sana, na imani kuna siku tena mtakuja na mtaendelea kuja. Karibuni sana.
Sana. Mimi naitwa Mbaraka Sadi, ndo diwani ya kata ya Pongwe, na tunashukuru ujio wenu kwa sababu watoto hawa ambao mnawaona hapa ni watoto ambao wameacha familia zao huko majumbani na wamekuja hapa kwa sababu ya changamoto ya familia na kubwa zaidi kupata elimu. Na hawa watoto ambao tunawaona hapa ni watoto wengine ni wadogo, wamekuja wakiwa na umri wa miaka 3, 4, wameacha familia zao, wamekuja, sisi sasa hivi ndio wazazi wao. Na haya lazima niwaambieni kwamba tukiyasimamia haya, na sisi kesho tuna watoto kama hawa ambao watakwenda kuishi na watu wengine. Sasa ni vizuri hawa watoto waliokuwepo hapa ni watoto wetu wote sisi. Na haya mliokuja kuyafanya leo ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunaamini kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hii ni kwa Kwaresma. Sasa kila mmoja kwa upande wake anahitaji jambo kwa Mungu wake. Sasa hawa watoto hapa wanajisikia furaha sana tunapokuja mbele yao, kwa sababu wanaamini sisi ni sehemu ya wazazi wao, na wanaposikia kumekuja wageni, basi na wao pia wanajisikia faraja, kwa sababu wanaona kwamba wazazi wetu wamefika. Na pia tunapokuja wanajisikia raha, kwa sababu wanaona kila siku wazazi wanakuja kututembelea, wazazi wanakuja kututembelea. Sasa sisi kwetu ni furaha, kwa sababu mimi mara nyingi sana nimekuwa nakuja hapa. Wageni wanapokuja wanakuja juu ya kuwa serikali inawawezesha watoto katika kuwasimamia kula yao na kila kitu, lakini tunaamini kabisa bila ya wadau mambo hayaendi. Sasa nyinyi ni wadau, mkaona mmetembea huko mkasema tuende shule ya Pongwe. Na mimi niwashukuru sana mkurugenzi, nikushukuru pamoja na timu yako kwa jambo hili kubwa, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo Mungu amelihitaji. Unapopata basi kuna sehemu ya kwenda vile vile kutoa kwa ajili ya kupata zaidi. Na Mungu ameweka utaratibu kwamba kama Mungu amekufanikisha wewe, basi ujue kabisa kuna mwingine hana. Sasa sisi ndio mitihani yetu tunapoipata hapa, kwa sababu tunapokuwa tunapata basi ni lazima vile vile tukatoe kwa yule ambaye hanacho, naye ajisikie ni sehemu ya wewe. Sasa haya ni mambo mazuri, na mimi niwaambieni tu kwamba Mungu amewaelekezeni kuja, basi muendelee na kuja. Lakini vile vile ni vizuri wadau wengine wakajitokeza, kwa sababu hawa watoto ni watoto wa ndugu zetu ambao wapo hapa na sisi ndo tunawatizama. Sasa kila ambaye ataguswa, basi ni vizuri akafika shule ya Pongwe kuja kuwasaidia hawa watoto waendelee kujisikia kwamba wazazi wao ambao wanawatembea mara kwa mara. Tunawakaribisha, karibuni sana, na Mungu atawajalia sana kwa hichi kidogo mlichokileta. Lakini ni vizuri vile vile nikukaribishe mkurugenzi na wewe useme machache. Karibu sana.
Habari ya saa hizi watoto? Marhaba. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu, na kutujalia na kutupa nguvu ya kuweza kuja kwa ajili ya kuja kujumuika na nyie siku hii ya leo. Kwa hichi kidogo tulichokuwa nacho, tukaona kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu na kwa Kwaresma tulete kidogo tulichokuwa nacho tuweze kuja kushiriki na nyie kwa pamoja, kwa sababu tunajua mahitaji yanayohitajika ni makubwa sana, lakini kadri ya uwezo wetu, kwa sababu pia tumesogea karibu hapa na Pongwe, nadhani tutakuwa tunapita mara kwa mara. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuweza pia kutupa nafasi hii kwa kuweza kujumuika na nyie. Niwashukuru viongozi wote, walimu, watu wote walioshiriki hili jambo mpaka likaweza kufanikiwa. Mbarikiwe sana, tunawashukuru sana. Hatuna kikubwa, lakini hichi kidogo tulichokuwa nacho tumeweza kuja kwa ajili ya kugawana na wenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa umoja wenu, nashukuru sana kwa timu yangu pia ambao tumeweza kuwa kwa pamoja kwa kuweza kufanikisha hili pia. Jamaa zangu wote wa karibu hapa, nadhani kwa umoja na jamaa zangu na ndugu zangu hapa tutakaa Chini tutaangalia, tuna wadau pia. Kwa hili pia tunaweza tukakaa pia na wadau kwa ajili ya kuelezea mahitaji ya kituo hichi. Kwa hiyo kadi ya Mwenyezi Mungu atakavyoenda kutujalia, tutakuja na kingine Mwenyezi Mungu akitujalia huko mbeleni. Kwa hiyo tunaomba mpokee hichi kidogo ambacho tumekuja nacho, basi huko mbeleni tutajua Mwenyezi Mungu akitujalia. Asanteni sana. Na kabla sijamaliza, naomba niwakaribishe jamaa zangu wawili hapa, Musa na ABM, waongee hata mawili machache tu.
Watoto mjambo? Mambo? Mko poa? Kwa majina mimi naitwa Aubrey Bernard Maimu, ni mkurugenzi wa kampuni ya ABM Equipment Service ambayo tunajihusisha na uuzaji wa mbolea. Na furaha sana kuwepo hapa kujumuika na ndugu zangu pamoja na viongozi wa serikali na walimu na timu nzima ya Ben Bistro. Kwa kuangalia tu najua kwamba hichi kituo watoto mna furaha, si ndio? Mna furaha, mna furaha. Basi napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi ya kuweza kujumuika na nyinyi. Pia napenda kutoa shukrani sana za kipekee kwa uongozi mzima wa Ben Bistro, serikali, walimu na wengine wote. Mimi binafsi kwa niaba ya kampuni yangu ya ABM nitachangia 500,000 ambayo nitaitoa kwenye akaunti ya shule hapa sasa hivi ili iweze kusaidia kwa mahitaji mbalimbali. Mungu awabariki na wapenda sana.
Watoto mambo? Mambo? Bwana, mimi kwa jina naitwa Wilson Jonas Lusingu. Kiukweli nimefarijika sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa najua hapa na kituo, lakini sijawahi kufanikiwa kufika eneo hili. Na nimeguswa kwa upande mmoja, kwa viongozi waliopita wameongea, na ni kweli hawa ni watoto wetu na tunahitajika pia kuwapa moyo. Kwanza walimu hongereni sana, na walezi hongereni sana. Hongera hizi nawapa walimu kwa sababu hata sisi tulikuwepo hapa mbele tumefundishwa na walimu, lakini walimu wana kazi nyingine ya ziada ya kumfanya mtoto akue kwenye misingi ya kidini na misingi ya dunia. Hongereni sana walimu. Kwa shukurani hizi kiongozi Rubeni ambaye ni mkurugenzi wa Ben Bistro ametualika tujumuike pamoja, na kama alivyosema, alivyotangulia hapo awali, tutaenda kukaa chini kama viongozi na kutafuta wadau wengine, na mimi naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu tutarudi tena na kutafuta nguvu nyingine, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba hawa watoto wana furaha kubwa ya kutembelewa, na ni kama vile mtoto, sisi tuna watoto wako shule, wako boarding, unaona furaha yao wazazi wakienda. Kwa hiyo sisi ni wazazi wa yote. Mheshimiwa Diwani ameongea maneno unaweza ukahisi ni mepesi lakini mazito. Kwa hiyo tutatimiza jambo ambalo linahitajika kwa watoto hawa. Mimi nashukuru sana kujumuika na nyinyi.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Lakini mimi nizungumze kidogo na walimu. Umezungumza vitu vingi sana kuhusu wanafunzi, wamesoma, wamefaulu. Kuna swala zima la entertainment. Sijasikia kuna wasanii ambao wana ulemavu, kina Kiimisha alikuwepo, kuna wasemaji au ni masuala ya entertainment. Tutamani pia tujue kama kuna wanafunzi ambao pia wanajihusisha na masuala kama hayo kupitia kitu.
Asante. Wasanii wapo lakini wanakosa ule mwendelezo. Kwa hiyo kwa hawa ndugu zetu naona ni fursa kwa watoto wetu wale wasanii kuendelezwa vipaji vyao.
Basi sawa. Ben Bistro ipo karibu. Kwa sababu tupo karibu, tuna imani vipaji vya watoto ambao vinapatikana hapa vitaendelea pia. Asanteni sana. Walimu, tunaomba tusogee diwani tukabidhi zawadi.
Kwa majina naitwa John Frenki, nasoma darasa la sita. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nasema asanteni sana kwa kuja kutembelea na kutuletea zawadi. Kwenu nyie mnaweza mkaona ni kidogo, ila sisi kwetu ni kikubwa kwa sababu mmetupunguzia baadhi ya mahitaji. Nasema asanteni sana na Mungu akawaongezee pale mlipopunguza, awazidie maisha marefu ya kuishi, aepushie na mabalaa yote, aepushie na mikosi na ajali katika vipato vyenu mnavyoweza kutafuta muweze kupata. Nasema asanteni sana.
Tunataka sauti. Sawa. Bora ni enjoy.